Well, mi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa kutoka Cheza Pesa, na leo niko na furaha zaidi kuliko hata siku zote kwa sababu kwanza Cheza Pesa imeendelea kutoa mamilionia wapya kila wiki, na sasa hivi tumeongeza kwa sababu watu wanajishindia milioni 7.5 hadi milioni 30 kwenye kila draw ya dakika 2, lakini pia wanaingia kwenye kibubu jackpot cha Mona Lisa kila Ijumaa, na kila Jumapili tunatoa jackpot ya milioni 60 pale ITV saa 3:30 usiku. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijishindia mamilioni ya pesa, na hicho ndo kikubwa ambacho Cheza Pesa tunafurahi na tunapenda Watanzania wajishindie kwa dau dogo kabisa la shilingi 500 hadi 2000. Sasa leo hii furaha yangu ni kwamba Bi Rose Charles kutoka Tabata amejishindia shilingi milioni 7.5 kwa shilingi 500 yake tu. Yeye ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, anajishughulisha na biashara ambayo atakuja kutuambia mwenyewe, na amecheza namba zake 5 na amejishindia milioni 7.5. Kwa hiyo tuko naye hapa na yeye mwenyewe atatuambia ni jinsi gani alisikia Cheza Pesa, alicheza vipi na anajisikiaje kuwa mmoja wa mamilionea. Mimi niwakumbushe tu kwamba endelea kucheza Cheza Pesa kwa sababu ukicheza pesa unashinda pesa. Kampuni namba ni 551551. Kwa hiyo karibu sana Bi Rose, uongee na waandishi hapa.
Asante sana.
Hai. Subiri.
Mimi naitwa Rose Charles Sesi, naishi Tabata. Nimezaliwa mwaka 1969. Nimezaliwa Ulanga, sasa niko Tabata, ndo ninakoishi. Tunaanza kucheza hapa mambo ya Cheza Pesa. Nikaanza kucheza siku ya kwanza nilipoanza kwenye TV, nikasema kila wakati nikicheza napata hela ndogo. Ngoja nijaribu tu nisikate tamaa, Mungu yu mwema, atafanya wepesi kila wakati anapoamua. Kila nikicheza siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9, ilikuwa kama saa 12 hivi, nikacheza Tigo Pesa. Nilipomaliza nikakaa nikaendelea na mambo yangu mengine. Nilipokaa na kuendelea mambo mengine, ngoja nitazame labda message inaweza kurudi, kuna chochote ninaweza kupata au 500 tena wamenitumia 500 nini. Nilipotazama nikaona milioni 1, nikamwambia macho yangu leo sioni vizuri nini? Mbona siamini? Nikamwita mwanangu, Eliza njoo uone hela kweli. Shangazi una uhakika? Nikamwambia nina uhakika kabisa leo nimepata. Mungu yu mwema. Kanifanya wepesi wa kila jambo, siku zote ninavyohangaika, Mungu leo ananifuta nini machozi. Katazama, kweli shangazi umeshinda. Nikamwambia ngoja nifanye wepesi wa kila jambo, Mungu atanifanya nini? Ataniongezea. Ngoja tukatoe. Nikamwambia basi nenda katoa hela kidogo, 100,000 tu. Nikanunue ngano na mkaa, kesho biashara yangu ifanye nini? Iende vizuri. Sema haya, Mungu yu mwema. Basi niliposhinda ndo hapo. Ndo nikaenda kutoa hela kidogo. Nikanunua vitu vyangu siku ya Ijumaa. Ijumaa kama saa 5 hivi. Saa 5 au saa 4. Kuna dada kanipigia, kanitumia message kwamba dada kanipigia simu. Halo, halo, wewe nani? Kwamba mimi Rose Charles Sesi, uko wapi? Nikamwambia niko Tabata. Una habari kama umeshinda? Nikamwambia kushinda kwa nimeona kama nimeshinda kama milioni 1. Sema hapana, umeshinda hela nyingi. Sasa hapo ulipo una nani akaunti ya benki? Nikamwambia hapana, mimi akaunti ya benki sina. Akasema basi uko wapi? Nikasema niko Tabata. Sema basi nenda kafungue. Sasa nikainuka nikaacha kila kitu. Nikaenda serikali za mitaa kuchukua kitambulisho. Nikaenda Tabata Magengeni. Nikakaa kule mpaka saa 11, nikakamisha vitu vyangu, ndo nikarudi, nikafungua akaunti yangu, ndo nikarudi. Sasa unakaa siku 14 hela inafanya nini? Inaingia nyingine. Nikamwambia Mungu ni mwema, nikapiga magoti, nikaanza kusali. Nasema Mama Bikira Maria ni mwema wa kila jambo, amtupi mtu. Ndo hapo. Ndo jana tena nimekaa, jana tena akanipigia simu. Unahitajika sehemu fulani, njoo. Nikamwambia haya. Ndo nikakaa leo asubuhi saa 11 nikaamka nikafanya business vyangu, nikaviacha na watoto pale, ndo nikaja huko.
Sawa sawa. Unajishughulisha na biashara gani?
Biashara yangu napika maandazi, sambusa. Nilikuwa nashona lakini macho yananisumbua sumbua kushona siku hizi naacha kidogo. Na pia naenda na kulima kijijini.
Sasa fedha hizi mnategemea kuzifanyia nini baada ya kupata fedha mamilioni hayo uliyoyapata kupitia Cheza Pesa?
Unategemea kufanya nini?
Hizo pesa nategemea sababu na watoto wa ndugu zangu wanasoma chuo, nitawasaidia pale na kidogo naenda naye shambani kulima. Na nyingine nitaendeleza tena biashara zangu ndogo ndogo.
Labda katika historia yako ushawahi kushika shilingi ngapi kubwa kwa pamoja?
Milioni 2, milioni 1. Kwa ajili ya vikoba tunapocheza ndio nashika hela kama hizo.
Okay. Sawa.
Baba yetu yupo, lakini na ulimwambiaje ulipo nani hizo pesa?
Baba nilivyomwambia akasema, utajua wewe mwenyewe na maisha yako. Kama unataka kujiendeleza kufanya biashara zako, sema hapana. Nyingine nitalipa madeni kidogo, nyingine na watoto wa ndugu zangu ninapokaa nao hapa, kwa ajili na watoto wengi. Wengine wako vyuo, wengine wamemaliza, wengine wameoa. Sasa kuna wengine wadogo wadogo wapo pale bado nakaa nao. Ndio hao nitaendeleza tena kufanya nini? Na kusoma, sababu wengine wako vyuo.
Kwa hiyo kuingia tamaa kabisa kwamba hizi hela sasa
Za kwake? Hapana, hajasema hivi. Hajasema. Namshukuru Mungu. Hajaongea tu, sema tu utajua mwenyewe. Nani mie? Mimi nasema nitapunguza madeni kidogo. Nitasomesha watoto wadogo zangu na nyingine za shamba kufanya nini? Kulima.
Yeye hapati kitu.
Hata kama kumpa ni kidogo tu. Tunaponunua vitu tunapokula si ndio yeye anakula hapa.
Baada ya wewe kushinda sasa, yeye hajaingia pengine hamasa ya kucheza Cheza Pesa?
Kasema yeye muda hana, endelea na mwenyewe kucheza. Sasa mimi nacheza kila wakati sichoki. Hata tangu nianze kushinda vile vile naendelea kucheza kila wiki. Hata kuna nyingine tena ya kila nani ya Mwanalisa kila nani na nyingine nimecheza kama usubiri baada ya wiki ninayo hapo nayo. Ndio hata nacheza.
Sawa sawa.
Mkali.